Karibu kwenye chaneli yako pendwa ya Mtoto Media. Kuwa wa kwanza kupata video zetu, tafadhali bonyeza alama subscribe chini ya video yako, kisha bonyeza alama kengele itakayotokea hapo mbele. Asante sana.
Uhali gani mwanafamilia wa Mtoto Media, kama ni mara yako ya kwanza kutazama video hapa, hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Ni kwamba Tanasha Donna Oketch ameweza kusema kwamba anajiwekeza yeye mwenyewe. Ameandika kwenye ukurasa wake wa Instagram kwamba invested in myself, kwamba alijiwekeza. Invested maana yake ni past tense, maana yake amejiwekeza yeye mwenyewe. Sasa pale akaweka kopa la blue. Hii kopa la blue linaendana na rangi ya nguo ambayo ameivaa, na sio siri kiukweli amependeza, mashallah. Kikweli mtoto huyu amependeza kweli kweli. Sasa ni kwamba yeye sasa hivi anasema amejiwekeza. Kujiwekeza akimaanisha kabisa kwamba katika mambo yote ambayo anayafanya ni kwamba anahakikisha kabisa kwamba anajibrand. Sasa watu wakaja hapa wakasema kwamba Mondi Asha. Haya bwana, mwingine akasema save the date, maana alisema kwamba Agosti 11 kuna special announcement, yani inapofika tarehe 11 mwezi huu 2021 kuna special announcement. Sasa mwingine akasema chi Nadia Mukami, ikimaanisha kabisa kwamba hapo kuna kitu ambacho kinakuja. Special announcement maana yake atakuwa na jambo la kuzungumza. Unaona? Sasa haya, mwingine akasema kwamba Nadia Mukami, if you did a collab with Tanasha it would shatter any record you both have set, kwamba kipindi utakapokuwa umefanya kazi na Tanasha Donna Oketch utakuwa umeweka rekodi kuliko zote ambazo uliweza kuziseti. Mwingine anasema chi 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 ya. Haya, mwingine anasema did you quit music or what? You keep us waiting, kwamba Tanasha, hivi umeacha muziki au nini? Unatufanya tusubirie. Mwingine akasema kwamba Nadia Mukami, we are waiting for a collab from you too. Tanasha, do something please. Kwamba we Nadia Mukami pamoja na Tanasha Donna Oketch tunasubiria kolabo yenu, kazi ambayo mtakuwa mmeifanya nyiwe wawili tunaisubiria kwa kiasi kikubwa. Mwingine Tanasha please do collab with Nadia Mukami. Kwa hao wengi wamezungumzia kuhusiana na collab na Nadia Mukami. Haya, mwingine akaja hapa na kusema peace ya Mondi na kuweka fire, au sio? Na kuweka emoji za moto. Na mwingine anasema tema hayo mate. Mwingine anasema who is that? With Kidayo for life. Mwingine first work on your followers. Haya. Mwingine anasema sijui ni fashion au nene, wewe umevaa diaper au suruali kubwa. Haya. Mwingine akasema kwamba amekuja kwa comment hapa akasema Happy Girlfriend's Day Tanasha Donna Oketch. Haya, mwingine anasema kwamba Donna umetisha sana. Kwa hiyo ni watu tu wamekuja kucomment hapa chini. Sasa Tanasha Donna Oketch ni kwamba yeye mwenyewe amesema kwamba amejiwekeza, na kujiwekeza maanisha kwamba kuna vitu ambavyo ameamua kuviweka chini na kuhakikisha kabisa kwamba anajibrandi. Kujibrandi inahitaji akili kidogo na pia kuweza kuhakikisha kabisa kwamba brand yako inakuwa vizuri, na ukizingatia kabisa ni kwamba mtu anapojiwekeza manake anakuwa akili yake yote ana focus kwenye kitu fulani. Kwa kitu kitakapokuja kuwa tayari anakuwa yuko mbali. Kwa mfano kujiwekeza manake, kwa mfano yeye hategemei kabisa mkono wa Diamond Platnumz katika muziki wake, na kiukweli hata alivyokuwa na Diamond alikuwa na management yake. Management yake ile wakati wa uzinduzi wa EP yake tunaona aliweza kuarrange vizuri sana, na alivyo arrange maana yake ni kwamba alikuwa amearrange kiasi kwamba alikuwa Anataka kuwa mtu mkubwa sana na kuweza kufikia malengo yake. Sasa katika hiyo EP yake ya Donatella ambayo aliweza kuilaunch kipindi kile, alikuwa anatamani sana kuona Simba anampa support, na endapo kama Diamond asingerudi, maana ilitokea tu bahati mbaya Diamond akasema kwamba amepata dharura ya ghafla. Alipopata dharura ya ghafla, basi Mondi akaamua arudi Tanzania kwa sababu inasemekana kwamba Mama Dangote ni mgonjwa. Sasa kumbe ni kwamba Diamond hakupenda kile kitu alichokifanya Tanasha Donna Oketch, na kiukweli kama aliona kabisa kwamba Tanasha Donna Oketch kuna mambo anataka aweze kuyapata au aweze kupata mtelezo kupitia yeye, na ndio maana Simba akaamua aweze kufungasha virago vyake na kuweza kurudi Tanzania. Ni kitu ambacho alikifanya Simba na ni kitu kibaya sana, kwa sababu Tanasha Donna alitegemea kuona Diamond anakuwa pamoja naye, lakini pia akaweza ili aweze kumsaidia katika kuhakikisha kabisa kwamba anaipromote ile EP yake. Lakini cha ajabu Diamond alikuwa anataka pesa. Alikuwa anataka pesa kwa ajili ya kuweza kuwepo katika hiyo launch ya album. Sasa launch ya EP, yani extended playlist ya Tanasha Donna Oketch. Kwa hiyo Tanasha Donna Oketch akajifunza kwamba inabidi aweze kujiwekeza, na hii akili ya kujiwekeza hajaitoa sehemu nyingine yoyote zaidi kwa Diamond Platnumz, kwa sababu Diamond yeye mwenyewe ni kwamba ametoka mbali sana kimuziki na pia ameweza kufanya mambo mengi sana. Wengine walikuwa wanamkatisha tamaa, wengine walikuwa wanampa moyo, lakini pia tunaona kabisa kwamba Diamond ameweza kupambana na kuhakikisha kabisa kwamba anafikia malengo yake. Kwa hiyo Tanasha Donna sasa hivi kujiwekeza maana yake hahitaji kabisa msaada wa Simba, kwa sababu hapo awali alikuwa anatamani sana kuweza kufanya kazi na Diamond Platnumz. Lakini cha ajabu ni kwamba Tanasha Donna Oketch akagundua kabisa kwamba kiukweli mambo yamezidi kuwa magumu, na baada tu ya kugundua kabisa kwamba Diamond hawezi kumsaidia chochote, basi ndo kaanza kufanya harakati zake za kimuziki na kuweza kufikia malengo ambayo alikuwa anataka ayafikie. Na ni wasanii wachache sana wa kike ambao wanafikia malengo ambayo wanatamani kuyafikia. Kwa mfano tunaona hata Nandy mwenyewe tunaona anapambana sana kuhakikisha kabisa kwamba anafikia malengo yake na pasipo kutegemea support ya mtu mwingine. Ingawa support anaipata kwenye media clouds, lakini kwa vyovyote vile ni kwamba mentality yake na management yake imejipanga kuhakikisha kabisa kwamba wanambrandi msanii wao ili aweze kufikia malengo. Kwa hiyo tunaona sasa hivi Tanasha Donna Oketch ametuambia kwamba ameshaji invest, invested myself. So dondosha maoni yako, lakini pia usisahau kusubscribe, share, like and comment.